Mama, mbona unaongea peke yako? Afu unaonekana una furaha sana muda huu. Sio kama alivyokuacha asubuhi hapa. Ni kweli mwanangu, nina furaha sana. Nimetoka kupigiwa simu sasa hivi na yule mkurugenzi. Amenipa habari njema. Ameniambia kwamba wameupload matokeo mengine ya awamu ya pili na guess what? Jina lako liko namba 1 kabisa kwenye ile list. Yaani, nimefurahi kwa kweli. Mimi ninatamani kwa sababu gani ndoto zako zinaenda kutimia mwanangu. Kitu ulichokuwa unakipigania kweli kimetimia. Mimi nadhani ni makosa tu yalikuwa yamefanyika ndio maana ukasahaulika mwanangu. Hongera sana mwanangu. Wow, ni ya kweli hayo mama? Siamini kabisa. Siamini macho yangu. Mimi nahisi unanidanganya bana mama. Ila ngoja nikacheki mwenyewe. Nikiona jina langu ndo nitafurahi. Lakini hivi hivi, mimi nina wasiwasi na wewe mama. Acha kwanza niende kwenye kompyuta yangu nikaangalia katika hiyo list. Yaani nikishaliona jina nitafurahi sana. Yaani hata sijui nitampa nini Mungu. Hebu ngoja kwanza mama niende. Ila nimeanza kufurahi japo bado sijaona jina. Ngoja kwanza niende mama. Ni kweli mwanangu, mimi naanzaje kukudanganya sasa akati najua hii ndio furaha yako. Sasa we nenda, we kajishuhudie tu mwenyewe, utaniambia we nenda. Sawa mama, acha nikaone kwa macho yangu. Yes, ni kweli, naona jina langu. Asante sana Mwenyezi Mungu. Huyu Mungu ni mkubwa sana. Ushukuriwe Baba. Hakika ndoto zangu zinaenda kutimia sasa. Siamini, yaani siamini kama kweli naona jina langu. Asante sana. Sina cha kukupa yeye Mungu, ila nakushukuru sana Mwenyezi Mungu. Endelea kunibariki hivi hivi. Mama, ni kweli nimeona yale majina. Na jina langu nimeliona. Nashukuru sana mama. Bila wewe kwenda kupigania, nisingepata hii nafasi. Nakushukuru sana mama wangu. Wewe ni mama mwema sana kwangu. Eliza mwanangu, wala huna haja ya kunishukuru. Mimi ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba ndoto zako zinatimia. Sawa mwanangu? Kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Asante sana mama, lazima nikushukuru. Ingekuwa mama mwingine, pengine angeona uvivu wa kwenda kufuatilia. Angeniambia labda nisubiri kuapply tena mwakani. Lakini wewe mama, umeweka jitihada na nimeziona jitihada zako mama. Peke yangu nisingeweza. Kwa hiyo nakushukuru tena sana sana. Hakuna shida mwanangu, mimi nitaendelea kupigania ndoto zako. Wala usijali kuhusu hilo. Nipo kwa ajili yako mwanangu. Habari zenu jamani. Nawashukuru sana kwa kuitikia wito niliowaitia hapa na mmefika kwa wakati. Sasa lengo la kuwaita hapa ni kuwajulisha kwamba kutakuwa na hafla ambayo itafanyika siku ya Jumamosi, na katika hafla hiyo ningependa mmoja wenu aweze kuwa ndio atakayeendesha hiyo hafla na kufanya baadhi ya presentation ili tuweze kuwaonyesha wawekezaji namna tunavyofanya kazi. Nimeona nyie wawili mna juhudi nzuri katika masoko, kwa hiyo ningependa mmoja wenu aweze kuongoza ile hafla siku ya Jumamosi. Au nyie mnasemaje? Au pengine wote wawili, itakuwa ni vizuri, mtakuwa mnasaidiana. Asante sana bosi kwa kutuchagua sisi, maana umetuona tunafaa katika kufanya hilo presentation. Mimi nitashiriki kwa nguvu zangu zote. Asante sana bosi. Asante sana bosi, nakushukuru sana kwa kuwa umeamua kutuchagua sisi. Maana watu wa masoko ni wengi, lakini umeona sisi wawili tutafaa kuwakilisha. Basi kwa upande wangu mimi nitajitoa vizuri hiyo siku ya kufanya presentation ili tuweze kuwavutia wawekezaji waweze kupenda kazi zetu. Nitajitoa kwa moyo mmoja na ninaamini watavutiwa. Asante sana bosi, nitafika bila kukosa. Sawa Debora, hakuna shida, nimeona juhudi zenu. Lakini baada ya hafla kufanyika, kama itakwenda vizuri, mtazawadia pia zawadi kutoka kwenye kampuni, maana kufanya presentation kwa ajili ya wawekezaji sio kazi ndogo. Kwa hiyo itakuwa ni kazi ambayo mtapata posho baada ya kazi. Nawashukuruni na naomba kila mmoja akapate kujiandaa vizuri ili siku ya presentation asikose. Asanteni pia. Yaani, sijawahi kuona mtu mwenye kiherehere kama Debora. Sijui yukoje yule dada. Yaani namchukia kutoka rohoni. Kila sehemu lazima niwe naye. Mimi natamani ningekuwa tu mimi peke yangu labda na mtu mwingine. Afu anajiongelesha kwa bosi. Sio nadhani bosi atamwambia afanye yeye peke yake.
Bora bosi amenichagua na mimi, ameona juhudi zangu. Yaani Debora sijui ukoje, yaani kiherehere kama nini. Yaani nimefurahi sana bosi ametupa hii chance ya kufanya presentation, tena ya kuwafanyia wageni ambao ni wawekezaji. I say nimefurahi sana. Naenda kujiandaa vizuri ili ikifika siku ya presentation nisiwe na hofu yoyote. Yaani nina furaha sana. Hata nikajipange vizuri. Yaani bosi wetu bwana, mimi nikajua tu tunafanya kama ni sehemu ya kazi, kumbe kuna na zawadi pia. Hey, huyu Mungu jamani ni mwema. Mungu ananipigania sana, hajawahi kuniacha, ananipigania siku zote. Naamini tutafanya presentation nzuri ambayo wawekezaji wataipenda, na wakiipenda bosi wetu lazima atuzawadie kitu kizuri. Natamani hiyo siku ifike tu haraka. Yaani nina shauku. Jessica rafiki yangu, hatimaye presha yangu imeshuka sasa. Huwezi amini. Yaani hapa nilipo nina furaha yani kupita kifani. Yaani furaha ambayo isiyoelezeka. Sijui unanielewa? Ni furaha gani hiyo shoga yangu? Niambie na mimi nifurahi pamoja na wewe. Si unajua tena. Mimi na wewe wote tukifanya vizuri, mambo yetu yakienda sawa, tunafurahi kwa pamoja. Ndoto zangu zinaenda kutimia mwenzio. Nina furaha sana, huwezi amini. Zimetoka second selection, yani wameupload matokeo mapya na jina langu lipo. Jamani, yani nimefurahi sana. Na yote hii ni kwa sababu ya mama. Mama alienda kufuatilia kule, akaongea na yule mkurugenzi. Baadaye akapitia tena matokeo yangu, akaona kwamba nilikuwa nastahili kufaulu. Kwa hiyo akatoa tena naniliu majibu ya mara ya pili. Yani nina furaha sana, ndoto zangu zinaenda kutimia jamani. Yani nina furaha ambayo haielezeki. Si unaelewa? Wow, hongera sana rafiki yangu. Naona kweli furaha uliokuwa nayo. Ndoto zako zinaenda kutimia. Kila mtu angekuwa na furaha jamani. Hongera sana. Mimi nakufurahia pia maana ulikuwa una huzuni sana. Mpaka siku ile mimi nahisi ulichanganyikiwa mpaka ukajipeleka kule kwenye ofisi ya yule mkurugenzi. Ulichanganyikiwa kabisa ile siku ulivyoangalia alafu kuona jina lako. Hongera kwa kweli. Kweli Mungu ni mkubwa. Hongera sana. Asante sana rafiki yangu. Hapa na plani ya kwenda kumshukuru Mungu kwa kumtolea sadaka. Bila yeye, sijui kama ningetokea hata kwenye hiyo second selection. Ni Mungu tu, bila Mungu nisingekuwa hapa sasa hivi. Yaani namshukuru sana Mungu. Sijui nimrudishie nini yani. Ndio hivyo yani, bila kumtegemea Mungu, mambo mengine hayaendi. Hivi unajua kwamba kuna binadamu wengine wana roho mbaya, yani wanaweza tu kukufanya usifanikiwe kile kitu ambacho unataka kukifanya kwenye maisha yako kwa sababu tu ya roho mbaya. Kwa hiyo, yani ni kumshukuru Mungu kwa kweli. Bila Mungu, ni ngumu. Kumtolea Mungu sadaka ni wazo zuri. Tena unavyomshukuru anakupa zaidi. Sasa vipi kwenye system umeona kunaendelea vipi? Mimi jana sijaangalia, nilikuwa tu nimelala, nilikuwa na mawazo mengi, yaani namkumbuka tu mama yangu mwenzio. Ila afadhali leo nimeamka vizuri. Tunaweza hata tukaenda kufuatilia ile issue kama wewe uko tayari. Yaani kwenye ile system mtu pekee ambaye yuko busy muda wote anaangalia masaa mengi ni Jamila. Mimi bado sijaelewa ni kitu gani ambacho anachunguza. Sasa sijui tutumie njia gani yani kuanza kumfuatilia na yeye. Ni kwa nini anaangalia sana ile system? Kwa nini anakagua sana ule mtaa? Au kuna vitu anajishtukia yani ambavyo labda ameshafanya, kwa hiyo anajishtukia, sijui unaelewa. Yaani hata sijui tutumie njia gani. Lakini wewe twende tukaulize watu wawili watatu huko njiani, tutajua tu, tutapata fununu fununu zozote. Na sasa naona Jumamosi yangu ya leo itakuwa busy sana. Maana nina mambo mengi ya kufanya kabla sijaenda kwenye presentation ambayo tuliambiwa na boss. Sasa sijui nijipange vipi? Yani natamani hata sijui ningekuwa na uwezo wa kujigawa. Au mwanangu angekuwa na uwezo wa kuelezea hizi product vizuri, ningemtuma ampelekee huyo mteja product alafu mimi nifanye tu kujiandaa niende kwenye presentation. Lakini hataweza. Itabidi tu nikaonane na mteja mwenyewe kwanza, nitaenda tu na gari chap na imani hakutakuwa kuna foleni leo. Alafu nitapitiliza huko huko nitaenda kwenye presentation. Sina namna. Nitafanyaje sasa? Siwezi kumkosa mteja, maana nitapunguza uaminifu na pia siwezi kukosa presentation. Yaani vyote ni vya muhimu. Ngoja nijiandae haraka niende. Eliza mwanangu, mimi leo natoka mapema. Nina mteja ambaye natakiwa nimpelekee product, ni mbali kidogo, alafu baadaye saa 9 na presentation ya ofisi ambayo itafanyika kwenye hoteli moja hivi hapo mjini. Kwa hiyo wewe jifanyie tu mambo yako, jipikie breakfast na cha mchana. Mimi usiniachie chakula kwa sababu nadhani nitakula huko huko, sitarudi tena nyumbani. Nadhani tutaonana jioni, sawa? Kama kuna lolote ambalo utahitaji kuniambia, Utanipigia simu. Mi ngoja niende niwahi, sawa? Mama bwana, hakuna shida. We nenda zako kwa amani kabisa. Mi binti mkubwa bwana, naweza kujitekea mwenyewe. Kwa kama nitakuwa labda na issue ya maana ya kukwambia nitakupigia simu, hakuna shida. Nikiwa na mishemishe zangu mi nitafunga tu nyumba, nitaondoka na rafiki yangu, lakini mambo mengine wala hata usihofu. Mi nitakuwa sawa. Kwa hiyo mi nakutakia presentation njema mama. Tutaonana jioni. Basi sawa, ngoja niende. Yaani huyu mteja anakaa mbali hatari. Mbona sifiki? Yaani nishaendesha hadi nimechoka. Sasa wakati wa kurudi sijui nitakutana na foleni. Maana naweza nikachelewa kwenye presentation, sijui itakuwaje. Na sitaki hicho kitu kitokee. Ee Mungu niongoze. We. Ha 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 ha. Debora, Debora, nakuita mara mbili Debora. Laiti ungejua hizo product unazoleta wala humpelekei mteja mpya, ni mimi unayeniletea. Lakini kwa taarifa yako, kumbuka, kaa ukiwaza, kaa ukisali sala zako za mwisho. Leo ndo siku yako ya mwisho kuiona jua. Jua la kesho wewe hutaliona. Wewe leta hizo product, fika hapa na kuteketeza kama sio wewe. Yaani hata mfupa wako hautaonekana. Na nitaondoka, nitaenda kwenye presentation. Nitapewa zawadi nono kwa sababu nitakuwa nimefanya kazi kubwa peke yangu. Hakuna hata atakaye kukumbuka Debora. Na nisaligi tu sala zako za mwisho kabisa kabla hujaaga dunia. Debora, acha nikabadilishe nguo kabisa ili mtu mwingine yoyote asijue kama ni mimi.